Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na leo ni siku ingine tena yenye Mungu ametupea, akatubariki, akatuwezesha, na ndio maana tuko hapa ili tuongee neno lake kama vile ilivyo kawaida na desturi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru sababu ya hata hii siku ametupea. Jina lake libarikiwe na litukuzwe na ainuliwe milele, sababu yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye alituita, yeye ndiye alituokoa, na yeye ndiye hutudumisha, na yeye ndiye hutupea hata hii nafasi ya kuhubiri neno lake, sababu yeye ni mwema. Kuna wengine wako mahospitalini, kuna wengine hawajaamuka leo, lakini sisi tulio hai siku ya leo, sio kujua kwetu, bali ni neema ya Mungu imetufikisha hapa. Unayenitazama, barikiwa sana na Mungu. Neno Yesu alituambia katika Mathayo 28:19, tuihubiri injili yake duniani kote, tukibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na juu Mungu ametupea teknolojia, tunaihubiri siku hizi hata kupitia kwa hizi mitandao. Juu kuna mtu ako mahali hakuna kanisa, kuna mwingine alienda kanisa akakwazwa kama vile mimi nilikwazwa, sababu wakwazani ndio wengi. Nikiangalia kwa hii msitu naona kuna watu wengi wanakujaga huku kuomba. Leo ni siku ya Jumapili, sio ati hawangeenda kanisa, lakini mwingine kuna mambo alienda huko yale alipata yakafanya aseme haendi kanisa tena. Lakini mimi sisemi siendi tena, ni kanisa za watu binafsi niliacha. Lakini kanisa ya ukweli ni pale watu wawili wamekutana sababu ya neno la Mungu. Hata wakikutana chini ya mti kama hapa, hata wakikutana kwa nyumba ya mtu kama saa hii, kuna wengine nasikia wakisifu pale kando yangu, na nasikia bado yao ni kanisa, sababu afadhali mahali kuna upendo hata kama ni chini ya mti kuliko mahali hakuna upendo hata ikiwa ni nyumba kubwa. Tumejitoa kwa nyumba mingi, sababu mahali ukiangalia watu uone hawaendi na mienendo ya Mungu mwenye wanasema wanahubiri, hao watu ile kitu ya maana sana ni kujitenga na wao, juu hata kile uko nacho kizuri watakiharibu. Wakikuumiza roho ukasirike, bado kukasirika ni dhambi. Kwa hivyo ni vizuri unawaondokea. Ukiona watu wakikaa chini wapange vile mhubiri fulani hata kuwa anahubiri kanisa fulani, ni sababu wameamua huko ni kwao na ni mali yao. Sababu ingekuwa ni mali ya Mungu, vile watu wengi hudanganya watu wakiwaitisha pesa za kujenga makanisa na kununua vyombo. Ingekuwa ni mali ya Mungu, wangemngojea Mungu ajifukuzie wale anataka kufukuza. Lakini sio mtu akae chini aseme mtu fulani leo usimpe nafasi ya kuhubiri. Hajawahi simama akahubiri akasema Yesu si Bwana. Hata hajawahi simama akasema leo pesa ile mtatoa munipe. Anahubiri, anaenda kwake, na hata huko amefika sio wao wamempea na nauli ya kufika, lakini bado wanaona wanamsaidia juu kwa akili yao wanaamua hiyo kanisa ni mali yao, na hizo vitu ziko huko zote ni mali zao.
Kwa hivyo ukiwa huko ni kama vile mtu anaweza kuja kwako nyumbani. Huyo mtu hata akikalia kiti unajuaga amekalia kiti yako. Hivyo ndivyo kanisa mingi zimefanywa hivi siku hizi. Mi ni mshuhuda na nimekaa kwa kanisa kwa muda, hata kama sio muda mrefu. Watu wengi wanaonaga kanisa ni mali yao, lakini wakiitisha watu pesa wajenge kanisa, wanaambiaga watu ni Mungu tunajengea. Lakini kitu ikifika huko, mkinunua hata kama ni mashini, kuna mtu kwa akili yake anaamini hiyo ni mali yake. Kwa hivyo kwa Mungu hufai kukaa mahali unasikia roho yako ikikuwazika na unaambiwa ni Mungu mnaabudu. Hakuna Mungu utaabudu hapo, sababu Mungu hupenda watu walio na roho safi. Na nataka tuingie katika mafundisho yetu ya Biblia siku ya leo, kama vile Mungu ametusaidia. Na mafundisho yetu leo tunaongea kuhusu unafiki. Mada yetu leo ni unafiki, kwa lugha ya Kimombo tunasema hypocrisy. Na tunajiuliza unafiki ni nini, ama tuulizane hivyo. Unafiki ni utovu wa ukweli katika mwenendo wa binadamu, hasa kwa lengo la kujipatia sifa. Unasikia ni utovu wa ukweli. Mtu mnafiki ndani yake hanaga ukweli, na anakuaga na huo mwenendo ndio ajipatie sifa. Huyo mtu anataka watu wamsifu, lakini kwa ile njia anataka watu wamsifu sio ile njia yeye ako. Ni kama mtu anataka watu wamuone akiwa mzuri, lakini ndani yake anajua yeye si mzuri. Unafiki ni nini kulingana na Biblia? Hiyo tumeona ni maana ya unafiki kulingana na Kiswahili ama kamusi. Lakini sasa tuangalie unafiki ni nini kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia, unafiki ni kujifanya mcha Mungu au mwema kwa nje, lakini ndani una moyo wa uongo. Unajifanya mcha Mungu, unajifanya vile unampenda Mungu kwa nje, watu wakikuona. Hiyo ni kitu inakuaga sana sana na watu. Watu wengi wanatakaga watu wawaone wakiwa wazuri. Kwa hivyo kila mtu anaonaga sifa njema ndio inaitanishwa na pande ya Mungu. Na ndio maana hakuna siku utaona mtu amesimama kama hivyo. Nimesimama hapa leo nikasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakuna siku utasikia mtu amesimama aseme mimi naitwa fulani fulani na mimi ni mwizi chupavu na mimi ni mchawi hodari. Sababu watu hawatakagi kuitanishwa na hiyo mambo mabaya. Na hiyo ni mambo tunajua inafanyagwa na watu katika hii dunia. Sababu kila mtu anatakaga kuonekana akiwa mtu mwema. Hata yule mbaya zaidi, hata yule aliua jana, anatakaga watu waone akiwa mtu mwema. Huyo mtu anatakaga watu wamuone akiwa mzuri kwa nje, lakini ndani ana moyo wa uongo. Huyo mtu ako na nia mbaya, na huyo mtu anafanya matendo ya ibada kwa ajili ya sifa au faida ya kibinadamu badala ya kumpenda Mungu na jirani kwa dhati. Huyo mtu mnafiki hata akiwa ndani ya kanisa anafanyaga sifa kwa faida ya binadamu, aidha ampendeze mchungaji. Ukimuona akisifu sana akirukaruka, ama labda kuna mtu huko kanisani anataka ampende, aone yeye ni mtu mzuri, ama kuna kitu anataka watu wampee wakiona huyu ni mcha Mungu, badala ya kufanya sifa kwa kumpenda Mungu na jirani kwa dhati. Kwa hivyo tukifanya sifa, tunafaa tufanye sifa kwa kumpenda Mungu. Tunafanya sifa juu tunapenda Mungu kwa dhati, na tuwe tunapenda watu wale wengine bado kwa dhati kutoka ndani ya moyo bila kujifanya. Kwa asili unafiki unamaanisha kitendo cha kudai kuamini kitu lakini kutenda kwa namna tofauti. Unafiki ni kudai hivi, lakini kwa akili ama kwa lengo lako umepanga hiki kingine.
Unaweza ambia mtu nakupenda sana ama nitakusaidia kwa kitu fulani, lakini kumbe ndani yako kuna kitu unataka kutoka kwake, na hiyo kitu ndio itakuwa ya maana kuliko kile kitu unampea. Kwa mfano, unaweza jua mtu labda ako na mali mingi, mkiwa na yeye kwa gari umwambie nitakulipia nauli, lakini kumbe unajua baada ya wiki moja utamkopa pesa fulani na umemlipia nauli ya 50, lakini baada ya wiki umpigie simu umwambie nikopeze 5,000. Kumbe ulifanya hivyo ukijifanya ni upendo uko nao kwa dhati kwake, lakini ilikuwa ni unafiki. Kuna kile ulikuwa unataka ujinufaishe nacho. Na sasa tutaona dalili nne za unafiki kulingana na Biblia. Mtu mnafiki utamjua namna gani? Na hakuna siku atakwambia yeye ni mnafiki. Hiyo ni ile watu wanaitaga kwa lugha nyepesi mtu mjanja. Hiyo ni ujanja. Mtu mjanja utamjua namna gani? Dalili nne za mtu mjanja ama mtu mnafiki kulingana na mada yetu siku ya leo. Mtu mnafiki, dalili ya kwanza utamjua nayo, anasema hivi lakini anatenda vingine. Atasema hivi lakini ukimwangalia vile alisema, ugojee atimize, utakuta amefanya jambo lingine, sio vile alisema. Hiyo ni dalili ya kwanza, sababu hakuna wakati mtu mnafiki atakuja akwambie mimi ni mnafiki. Utamjua na dalili hizi. Wanasema wana imani, lakini matendo yao hayaendani na mafundisho yao. Wakiwa na muonekano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Huyo ni mtu mnafiki. Anajidai ako hivi, lakini kumbe ukimwangalia kwa ukaribu utakuja kujua vile anadai hayuko hivyo. Tutasoma katika Timotheo wa pili 3 na 5. Inasema hivi, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Hata Mungu anatuambia tujiepushe nao. Mtaua ni mtu mcha Mungu. Mtu kweli utaangalia uone naye na huyu mtu ni mtakatifu. Lakini ukimwangalia vizuri mkiwa na yeye karibu, utakuja kujua anazikana nguvu za Mungu. Nayo Biblia inatuambia katika Timotheo 2:3 na 5. Timotheo wa pili 3 na 5, tujiepushe na watu kama hao. Ukijua mtu mwenye anasema hivi lakini anatenda vingine, huyo ni mtu mnafiki, na Biblia inasema ujiepushe na yeye. Dalili nyingine ya pili ya mtu mnafiki, utamjua namna gani? Huzuia wengine kuingia mbinguni. Ati mtu mnafiki akiwa hata kanisani anazuianga wengine kuingia mbinguni. Wanazuia watu wasijue ukweli wa Mungu na kuingia ufalme wa mbinguni, wakijifanya wao wenyewe ndio wenye haki. Mtu mnafiki hujifanya yeye ndiye mwenye haki. Ni kama hivi vile nilijaribiwa kurogwa kanisani, juu hiyo sitaacha kusema mpaka Yesu arudi. Wakati hao watu walijua nimewachanuka, juu kweli walijua, wakaona sikunywi chai vile nilikuwa nakunywa. Mara mingi hata sikunywi, na ikunywa tu labda nikiwekewa na mtoto, sababu mtoto hakuna kitu anajua. Walikuja na ujanja ingine, na kweli wale waliambiwa, sababu nao hawataki ukweli, wakaona hao ndio wenye haki. Vile waliwaambia sijui, lakini ikiwa ni mimi nilikuwa nihubiri siku ya Sunday, nikaona ni mwingine sasa amepewa nafasi. Hao ni watu wanafiki. Juu wao waliweza kutwist maneno. Unajua mtu wa ukweli. Sasa mimi siwezi ongea uongo wa mtu hata kama amenifanya nini.
Hata hivyo walijaribu kuniroga, siwezi ongezea mambo ingine yenye sijawahi waona wakifanya. Sababu mtu anayemjua Mungu anasimamaga na ukweli hata kama ni adui yake amefanya jambo, anasimamaga pale ukweli huko. Lakini mtu mwenye hamjui Mungu, kwake kuongea uongo hiyo haimaanishi kitu, bora ajinufaishe yeye mwenyewe. Sasa hao watu ni wale huzuia watu wengine kuingia mbinguni. Sababu injili sikuwa nasimama hapo ni hubiri ikiwa yangu, sikuwa nasimama hapo ni hubiri nipate faida yoyote. Nilikuwa nahubiri ili watu wengine wale hawamjui Mungu wakuje kuingia mbinguni. Lakini watu wanakaa kikao, wanapanga vile sitahubiri. Sio mahali wananilipa mshahara, sio mahali wananipea nauli, hakuna faida napata huko yeyote ile, naweza sema personally. Lakini watu kama hao bado ni watu wanafiki, juu wanakataza injili ya Mungu ihubiriwe ili watu wasijue ukweli wa kufika mbinguni. Na yule wanakataza anahubiri injili ya ukweli, sio kwa faida yake yote, bali ni kwa faida ya ufalme wa mbinguni. Mathayo 23:13 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Hao ni watu wakati wa Agano la Kale, watu wa Israeli wakati kabla Yesu akuje. Mafarisayo ni wale watu walikuwa wanashika amri za Musa kwa njia ile watu wangeona kama ni ya ukweli. Nao ndio walikuwa wanaonekana wakiwa watakatifu sana na wanadamu wale wengine ama na Waisraeli wengine. Nao hawa ndio Yesu anaongelesha. Wale tu wewe ukiangalia uone hawa ndio wataanzia kufika mbinguni. Juu kweli walikuwa wanaonekana ni watakatifu. Naye Yesu anawaambia ole wenu waandishi. Nao waandishi ni wale walikuwa wanaandika ama kufafanua amri ama maandiko. Wanasomea watu maandiko ya Musa na Biblia na mambo ya manabii, wanawafafanulia. Hao ndio wale watu walikuwa kweli wanaonekana wako na Mungu. Nayo Biblia inasema Yesu akiwaongelesha katika Mathayo 23:13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Unazuia. Sasa ni kama hapa, hiyo ni kanisa inaongozwa na mtu anatumia nguvu za giza. Juu mtu anakuja na uchawi kanisani, huyo sio mtu anajua Mungu, lakini ni yeye amewekwa pale juu. Wale wako huko juu, hata saa hii kuna wengine huko wacha Mungu wa ukweli hawawezi wekwa hapo ati juu kanisa inaonekana iko na mchungaji. Yeye anajua haendi mbinguni na hakuna watu wanapeleka mbinguni juu kuna nguvu zake zile anaamini. Lakini wale wanaomwamini Mungu kiukweli wako huko hata saa hii, sio tu mimi juu mimi niliondoka huko na siwezi kanyaga huko tena. Wamezuiwa juu kweli amewekwa hapo na amefika. Yeye haendi mbinguni na hapeleki watu mbinguni, lakini wale wanaweza peleka watu mbinguni amewazuia. Huyo bado ni mtu mnafiki anayekaa kama Wafarisayo wale Yesu alikuwa anaongea nao na waandishi. Sifa ya tatu ama dalili ya tatu ya mtu mnafiki, hutafuta heshima ya wanadamu. Mtu mnafiki anatakaga tu watu wamheshimu na wamuinue. Anatakaga watu wamuone yeye ni wa maana, hata kama labda yeye si awe sio mtu mzuri. Wanapenda kuheshimiwa na watu kanisani na kufanya mambo kwa ajili ya sifa, si kwa ajili ya Mungu. Hao ni wale watu wanatakanga, hata wale watu wako kanisani, kama ni mhubiri anatakaga watu waone yeye ndiye anawafikisha mbinguni, hata hatakagi watu waone Yesu. Akifanya jambo, hata kama ni jambo kidogo, aombee mtu apone, na labda mtu amepona juu ya imani yake, anatakaga kushinda akijisifu na hilo jambo. Huyu alikuwa vitu fulani nikamuombea.
Huyu hakuwa na kazi, nikamuombea akapata kazi. Huyo ni mtu anataka kusifiwa na wanadamu, ijapokuwa anajua sio nguvu yake ilifanya hilo jambo litendeke. Hataki Mungu aonekane, anataka yeye aonekane, na aonekanange yeye ndiye anapeleka watu mbinguni. Hao bado ni wahubiri wanafiki wenye wanatakaga sifa ibaki kwao badala ya sifa ibaki kwa Mungu. Hao ni wale hata wanakuambiaga ukitoka kanisa yao utakufa, juu anataka uone yeye ndiye, bila yeye huwezi fika kwa Mungu. Hao ndio wale huhubiri injili ya kutishia watu na kuwaonyesha wao ndio watakatifu sana, na bila wao huwezi muona Mungu. Yohana 12:43 inasema hivi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Hao watu wanatakaga wasifiwe na wanataka wao waonekane ndio wako na Mungu ama ndio wako na nguvu, badala ya waonyeshe watu nguvu iko na Yesu na Yesu pekee. Dalili ya nne ya mtu mnafiki, hujifanya mtakatifu kwa nje. Mtu mnafiki hujifanya mtakatifu, aonekane na watu yeye ni mtakatifu, lakini mahali hakuna watu, hakuna jambo hawezi fanya. Hebu fikiria kama hao watu, ati mtu ameingia kanisani akiwa na kitu anajua hii leo nawekea Pastor David hii kwa chai, na ako huko, na mkianza ati ni wakati wa kutoa ama ni wakati wa kila mtu aseme yale mambo Mungu amemfanyia, utasikia huyo mtu amesimama mbele ya watu kusema Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na, unajua mimi niliwajua, wanaweza dhani walikaa sana kwa siri, lakini niliwajua walipoanza hiyo mambo, hata sikukaa sana kabla niwajue. Sasa nilikuwa nawaangalia hivi, hata wakisimama mbele ya watu ati kuhubiri, huyo mtu nikijua kiukweli huyu mtu ni mshirikina na amesimama mbele ya watu ati awahubirie injili. Injili gani hii hajajihubiria yeye mwenyewe? Huyo mtu anataka aonekane ni mtakatifu na watu, lakini ndani yake anajua yeye si mtakatifu. Ndani yake anajua hata leo Yesu akirudi ati yeye hataenda mbinguni. Asanti Evangelist Jeremia, umeniambia sauti iko chini, na kweli ilikuwa chini. Kwa hivyo huyo mtu anajifanya mtakatifu mbele ya watu, yeye ndani yake anajua yeye siyo mtakatifu. Anajifanya yeye ni mcha Mungu mbele ya watu, lakini anajua hata saa hiyo Yesu angepiga tarubeta tusikie tukiwa kanisani Yesu anarudi, huyo mtu badala ya kufurahia anajua angeanza kulia, sababu anajua ndani yake hakuna utakatifu, ni watu anajifichia. Hiyo ni kitu sitawahi acha kusema, sababu kweli ukweli utadumu. Huyo mtu hujifanya mtakatifu kwa nje. Wanaweza kuwa na muonekano wa uadilifu, lakini kwa siri wanatenda dhambi. Hiyo ni dalili ya nne ya mtu mnafiki. Ukimuona kweli utamkania, kama vile hao watu walikaniwa na watu wengine. Mpaka wakati nilisema kuna watu wanatumia ushirikina huku kanisani, mpaka unasikia mtu akisema ati labda ni watu mnatembeaga na wao, wanaweza kuwa wanaendaga kwa waganga. Sasa mtu anataka kusema roho wa Mungu hajui ni mtu mnatembea na yeye, akuje kusema ni wewe. Sababu hao ni watu wanaamini huyo mtu ni mtu mtakatifu sana, kulingana na vile anasimamaga mbele yao anawaambia, kulingana na vile hata anaomba maombi mrefu kama kamba. Wao wanaamini kweli huyu mtu hawezi kuwa anatumia ushirikina. Juu kweli mtu mnafiki hujifanya na hujionyesha yeye akiwa mtu mzuri. Hakuna vile wangeamini ati mtu anasimamaga mbele ya watu kuwahubiria anaweza kuwa anatumia uchawi. Na ndio maana waliwakania, na mimi nikaonekana naongea zangu na naongea uongo ati ndio niachiwe kanisa. Hakuna kanisa nataka mimi ikue yangu. Na nasemaga hata Mungu akijua nitakuja kufungua kanisa ikue yangu na familia, asiwahi ruhusu ifunguliwe. Juu nimejionea mambo. Kanisa ikiwa ya mtu binafsi, hiyo kanisa inakuaga na shida mingi. Sababu akiona mtu anatumiwa na Mungu kumuliko, yeye haonagi ufalme wa Mungu unapata nguvu. Anaonaga hawa watu wote wataenda kwa huyu mtu na ataninyang'anya washirika. Hiyo ndio ile akili ya huyo mtu inawasaga tu kunyang'anywa washirika, akose kuona ile pesa anaonanga. Haonagi watu wanamtumikia Mungu kwa njia ya ukweli. Kama vile naonaga wachezaji mpira wa kandanda, ijapokuwa mimi si shabiki sana. Hata saa hii asubuhi nimeona kwa TV mahali hata sijajua ni timu gani, watu wakicheza, mmoja akaigiza goli, vile anahagiwa na hawa wengine, unaona wanafurahia wote. Hata yule hajawahi igiza goli kutoka, sababu hakuna siku mwenye ako defender atakuja kuigiza goli. Wale wako forward ndio huigiza mara mingi. Hata yeye anajuaga labda atatoka dunia hii kama hajawahi igiza goli hata moja, lakini anafurahia sana mwenzake akiigiza, akijua timu yao imeshinda. Hivyo ndivyo inafaa kuwa kwa wale wanaomjua Mungu kiukweli. Mtu mmoja akitenda jambo mzuri ama jambo la maana katika ufalme wa Mungu, tuwe tunajua adui wetu ni mmoja tu, na adui wetu ni Setani. Ukiona kama we unajifanyaga we ni mtumishi wa Mungu, juu kuna wengi hujifanya, mi ni msaidi. Hiyo sio kanisa ya kwanza watu kukaa chini kupanga vile mtu fulani hafai kuhubiri huku. Na ukiulizwa ni amri gani ya Mungu alivunja ndio akatazwe kuhubiri, hakuna amri moja unaweza sema alivunja. Ni sababu ya yani kujipendelea kwako we mwenyewe ndio kunafanya useme huyo mtu hafai kuhubiri huko. Sio sababu alifanya kitu yoyote baya mbele ya wanadamu ama mbele ya Mungu. Hiyo ni ile unafiki. Hiyo bado ni sifa moja ya mtu mnafiki mwenye hujifanya mtakatifu kwa nje, lakini ndani yake anajua yeye ni mtu muovu. Wanaweza kuwa na muonekano wa uadilifu, lakini kwa siri wanatenda dhambi. Hao ni wale watu hutenda mambo maovu mahali hakuna mtu. Lakini ikifika, unajua kuna watu huokoka siku ya Jumapili. Hata ukimuona huko akiwa ameshika vitabu yake hivi akiingia kanisani, unaweza dhani huyu ndiye atakuwa wa kwanza kufika mbinguni. Lakini huyo mtu ukimkuta na huko nje, hata mahali labda anafanyaga kazi, uende useme nimekuja kuangalia ndugu fulani hapa, ndugu tunaendaga naye kanisa. Watu wengine hata kule anafanyaga kazi hawezi taka hata watu wajue anaendaga kanisa juu ya yale mambo anatendaga akiwa huko, na hawezi taka watu hata wajue. Ukiulizia ama ufike kwa ploti yao useme nimekuja kuangalia ndugu fulani mwenye ameokoka, watu watakwambia huku hakuna mtu ameokoka, sababu labda ndiye hukorofisha watu sana wakichota maji ama wakianika nguo, yeye ndiye huanikilia nguo zake juu ya zingine za watu hata kama zimekauka. Lakini akifika mahali kuna watu, hakuna mtu mtakatifu kama yeye. Hiyo ni sifa ingine ya aina ya mtu mnafiki. Na tutasoma katika Samueli wa kwanza 15, 13 mpaka 15. Inasema hivi: Samueli akamwendea Sauli naye akamwambia, ubarikiwe na Bwana, Nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Huyu ni Sauli wakati alienda kupigana na Waamaleki, na alikuwa ameambiwa na Mungu awaue wote, asibakize hata kitu kimoja, hata mfugo mmoja. Naye alipoenda huko akapatwa na tamaa, akaona kuna kondoo wengine wanono sana, akasema kweli hata hawa nitawaangamiza. Lakini alipokutana na mtumishi wa Mungu Samueli, ambaye alikuwa ni nabii mwenye anaona mambo yaliyo kwenye siri, akamwambia ametimiza kulingana na vile Mungu alimwambia. Lakini Samueli akiwa nabii alikuwa anasikia masikioni mwake kondoo wakilia, naye akiwa nabii anajua kuna kondoo hawajamalizwa kulingana na vile Mungu alikuwa amesema. Huyo ni Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa nchi ya Israeli, ambayo ilikuwa nchi yenye Mungu amejichagulia. Naye alijifanya ni mzuri ukionekana na Samueli. Kama Samueli hangekuwa nabii wa Mungu, kweli angeona huyu Sauli ni mtakatifu, ametimiza kulingana na vile Mungu alikuwa amemwagiza atimize. Lakini akiwa nabii wa Mungu alijua huyu mtu anamdanganya. Huyo ni mtu mnafiki, sababu hakutimiza vile Mungu alimwambia, na anajua hajatimiza, lakini anataka watu waone kama ametimiza. Anajifanya mtakatifu kwa nje, lakini ndani yake anajua yeye ni mtu mwenye hatii hata sauti ya Mungu. Na hapo ndipo ufalme wa Sauli Mungu aliamua kumunyang'anya sababu ya hilo kosa tu moja la kukosa kutimiza yale Mungu alimwambia. Naye Yesu anasemaje kuhusu wanafiki? Tusome Mathayo 7:15 mpaka 18. Tusikie naye Yesu vile anaongea kuhusu hao watu wanafiki. Jitahadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mifaruti? Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Yesu anasema watu kama hao wanafiki, wale ni mbwa mwitu lakini juu wamevaa ngozi ya kondoo. Tutawajua kwa matunda yao. Mtu ameokoka hata hufai kumjua kwa kusema ameokoka. Hiyo nasemaga hakuna mtu hawezi sema. Na hiyo nasemaga tena naongezea, hakuna risiti huitishwa. Unajua nikiwa na simu kama hii, unaweza niuliza kama ni yangu nihakikize, uniambie nitoe risiti. Na labda kama niko nayo bado nimehifadhi nikutolee. Hapo utahakikisha na ujue ni yangu, sababu imeandikwa jina yangu. Lakini kusema nimeokoka, hakuna risiti mtu atakutolea ndio uhakikishe kama ameokoka. Naye mtu ameokoka kulingana na Biblia na kulingana na Yesu, ama mtu wa kweli na mtu si mnafiki, utamjua kwa matunda yake. Ukiona mtu akitenda maovu, hata awe anaitisha moto kutoka juu mbinguni unakuja, huyo mtu asikudanganye ati huyo ni mtu wa Mungu. Ukiona mtu ati ni mhubiri na ile matendo anatenda haiendanizi na Mungu, usiseme ati sijui. Unajua watu hujua sana kutetea ati mtu anaitwa pastor. Pastor. Umkute na bibi ya mtu na bado uendelee kumtetea. Hiyo unavaa ujue hiyo ni kondoo ambayo imevaa. Hiyo ni ubwa mtu ambayo imevaa kondoo, ngozi ya kondoo. Wewe unaiona ikiwa kondoo nje.
Lakini umbwa mwitu hata ikivalizwa ngozi ya kondoo, ikikuta kondoo wengine bado itawararua. Na Yesu akasema mti mwema hauwezi zaa matunda maovu. Kwa hivyo mtu wa Mungu utamjua hata na mienendo yake na matendo yake. Hawezi chukia watu wengine wenye wanaitanishwa na Mungu. Hawezi chukia hata watu wenye hawajaitanishwa na Mungu. Juu unahubiri injili uhubirie nani? Ukichukia wale watu hawajaitanishwa na Mungu, utawaleta kwa Mungu wakati mgani? Naye Yesu akasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hivyo ukiwa mtu mzuri wa Mungu utazaa mambo mazuri, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Hiyo ndiyo kitu jambo la kufanya umjue mtu mwenye ameitanishwa na Mungu. Tusome Mathayo 23:1. Inasema hivi: kisha Yesu akawaambia makutano 1 mpaka 7. Mathayo 23:1 mpaka 7 inasema hivi: kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Wao ndio walikuwa wanaonyesha watu sheria za Musa na manabii. Kwa hivyo kweli wakiongea wanaongea vile Musa angekuwa anaongea kama angekuwa bado ako uhai. Lakini matendo yao kweli yalikuwa yanaendanisha na ya Musa? Hayakuwa yanaendanisha na ya Musa. Na ndio Mungu, na ndio maana Yesu alikuwa anawaita wanafiki. Sababu mtu mnafiki vile tumesikia ni mtu anajifanyaga ako hivi, lakini kiukweli ako hivyo vingine, anajifanya mzuri. Mstari wa 3 inasema, basi yoyote watakayowaambia muyasike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Hao Mafarisayo na waandishi ati walikuwa wamekalia kiti ya Musa lakini hawafanyi kama Musa, na wanaambia watu wafanye vile Musa alisema watu watende, lakini wao hawatendi hivyo. Kwa hivyo Yesu akaambia watu mtende vile wanawaambia, juu wanawaambia ukweli vile Musa angekuwa anawaambia, lakini msitende vile wao wanatenda, juu wao ni wanafiki wenye hujifanya watakatifu mbele ya watu, lakini ndani yao hawana utakatifu. Mstari wa 4 inasema, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Wao walikuwa wanapenda mataito makubwa makubwa, vile watu wengi hupenda mataito, uitwe akibishop sijui na akidikoni na woti, lakini matendo yako yawe hayaendanisi na hizo taito umejitwika. Nayo Yesu anasema watu kama hao tusikie vile wanatuambia, lakini tusifuate matendo yao, sababu kweli watatenda matendo maovu juu ndani yao hakuna kitu kizuri walicho nacho. Mungu awabariki, awatendee mema, awainue hata kwa kupata nafasi ya kunisikiliza. Sio ati ni mimi najua maandiko sana, lakini ukaona upate nafasi yako unisikilize. Mbarikiwe na Mungu awatendee mema. Tuombe na tuamini. Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tuko hapa mbele zako tena. Asante kwa kutupea nafasi hata ya siku ya leo. Hata kuwa uhai siku ya leo ni nguvu zako, sio kujua kwetu. Kuna wengine walilala jana vile tulilala, lakini hawajaamuka. Mungu, sisi wenye tumeamuka tukiwa hai, sio vile tulikuwa wazuri sana, bali ni neema yako umetufikizia. Mbariki mtazamaji, muinue na umuonekanie. Kama kunayo shida ambayo anaipitia, Mungu muweza wa yote, mmalizie hiyo shida siku ya leo, sababu nguvu ni kwako, na wewe huwahurumia wenye wanautafuta uso wako. Mbariki na umuonekanie, Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tuseme amen. Barikiwa na Mungu na kuinue milele na milele daima.